Toka kwenye usiku wa Bata Point kutoka Butterfly, na leo bwana tuko na meneja ambaye amesababisha usiku wa leo kuweza kuwa usiku mzuri sana. Bella ametumbuiza vizuri sana hapa. Nataka tuzungumze naye mengi kuhusiana na event nzima ya leo. Ali, mambo vipi?
Mambo poa sana. Uko poa sana, lakini pia vile vile kujipanga na kuwa timamu na kusubutu, kwa sababu kwenye game tuko miaka mingi, lakini mimi mwenyewe binafsi toka nimeanza kupambana kwenye game hii ya kuendelesha ofisi kama hizi sikuwahi kujaza watu kama hivi. Mara hii naweza nikasema ni kwa mara yangu ya kwanza kuwa na watu wengi wa Tegeta, ila pia napenda kusema asante kwa wote ambao wamekuja na tumekuwa nao, lakini ni mara yangu ya kwanza toka mwaka 2007 nadhani niko kwenye game, sijawahi kuwa na watu wengi kama nilivyokuwa leo. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru na nyinyi ambao mmeweza kufika hapa. Nadhani huu ni mwanzo mzuri na pia nategemea mwendelezo mzuri.
Sawa, leo imekuwa ni siku ya kwanza bando imezinduliwa. Watu wanatamani kutarajia kusikia kitu chochote kile, mwendelezo mwingine wa bata kama hizi.
Of course ni kweli, of course ni kweli. Bata ni kama hizi tumepanga kila siku ya mwezi, lakini ukiacha siku ya mwezi tuna katikati zile siku za katikati ya weekend zile.
Weekend hizi.
Weekend tumepanga kwa mfano siku za weekend hizi ya Alhamisi tulete vibao kata, tulete karaoke, tulete vitu tofauti tofauti ili kufanya mtu akikaa sehemu kutulia anabadili mawazo na akawa mtu mwingine tofauti. Lakini pia kwa kila mwisho wa mwezi tunataka tulete bendi kama za kina Bella, Malaika Bendi, yani watu bendi ambayo inafanana na Bella. Christian nani huyu nani Bella anayeleta ambaye leo tumekuja naye hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka kuleta bendi ambazo zinafanana naye, lakini pia kufanya watu wapate burudani, kwa sababu burudani ni sehemu ya maisha.
Yeah. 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 Uje studio tulia.
Usikubali kunyima burudani katika maisha. Nyimwa vitu vyote lakini sio burudani.
Tulia tumalize interview.
Sawa, nataka nipate neno lako moja.
Sasa
Pindi ulipokuwa umepewa wadhifa mkubwa wa kuongoza baa kama hii hapa, na wewe ukiwa kijana mdogo, ulijisikiaje?
and of course kwanza sikutegemea kama baa itakuwa kubwa kama hii. Sikutegemea kabisa, ni kitu ambacho ni idea imetoka kichwani, boss katoa hela. Boss katoa hela, mimi nimetaka 1, 2, 3, mlete fundi huyu, mlete fundi huyu. Ndio naona kimetokea kitu kama hiki leo. Kitu kizuri, kitu kimefana. Lakini sio kitu ambacho nilikuwa nategemea nitapewa kitu kama hichi. Ila juhudi na bidii na maarifa nimeweza kufika hapa.
Sawa. Mimi nataka la kumalizia bana. Umesema sasa hivi ni mwanzo wa burudani. Kuna wasanii wanafanya vizuri, Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz. Wishing ya watu wa Tegeta pia kuwaona watu wakitokea hapa kwenye sehemu kama hii Butterfly.
Yeah,
Kuna lolote kwenye hilo?
and of course ni kweli, and of course ni kweli. Na pia ukizingatia tuna ukaribu na Harmonize. Harmonize is blood. Harmonize ni ndugu kabisa. Kwa mfano J4 na Harmonize ni marafiki na ni washikaji. Na J4 yeye ni mpango wa entertainment hapo. Kwa hiyo tuliwasiliana na J4 na yeye akawasilisha mawazo kwa Harmonize, na hichi leo tulichokifanya hapa, Harmonize ameona kupitia mitandao, ameona live kabisa, tumemtumia vitu vingi. Kwa hiyo amesema yes, Kimo Kimo. Wananiita Kimo Kimo Tajiri. Akasema yes, Kimo Kimo Tajiri. Na kuaminia mdogo wangu, niandalie mpunga mdogo tu. Yaani I wish nitakusupport. Ni kama wewe ambaye leo unanioji hapa, uliniahidi utanisupport kwa vitu vingi. Kwa hiyo hivi kuhojiwa naona kama support inakaribia. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mwanzo na huu ni mwendelezo mzuri. Asante sana.
Huyu anaitwa meneja Kimo Kimo, ni meneja wa Butterfly hapa, lakini tuko na entertainment mwenyewe J4.
Mimi naitwa Jefoza. Niko poa mwanangu, niko poa. Sio hata miguu chini. Yaani ukianza kwenye mguu tu chini, ukija kwenye mani nimekula nimepoa. Mimi naitwa Jefoza Brandi, niko hapa Butterfly Bar, si ndio? Niko uwanja wa Panga Tegeta wazo hili. Hapa ndo tumeanza na Christian Bella, lakini mimi nipo kwenye entertainment. Kwa hiyo ninawaahidi vitu vingi sana, vitu vingi sana. So kama alivyosema meneja, kuna kina Harmonize, kuna Diamond, mimi of course wasanii wengi niko nao karibu, na hata kupitia mshikaji mmoja hivi anaitwa Maka, mwandishi wa habari, yuko Fresh TV, yuko Mino, yuko sehemu nyingi, ananifahamu, yuko Bina. Kwa hiyo nawaahidi watu Tegeta na wazo, nitawafanyia vitu vingi sana. Kwa hiyo yani wasiwaze, mimi niko hapa na kila Ijumaa na Jumamosi na Jumapili nitakuwa na matukio tofauti tofauti. Kama Alhamisi nitakuwa na pia kibao kata, Na tarumbeta hapa kila Alhamisi, kila Alhamisi tarumbeta na kibao kata itakuwepo hapa mpaka majogoo.
Kila Alhamisi. Kwa hiyo unawaahidi burudani sasa imehamia Tegeta.
Yaani burudani sasa hivi ni Tegeta. Ukizungumzia Tegeta unazungumzia J4 the Brand yuko Tegeta, lakini bega begani na anaiwakilisha vizuri. Nimeanza na Bella, tuone mbele inakuwaje.
Sasa neno moja mimi nataka nifahamu. Kumekuwa na mwendelezo wa burudani sasa hivi. Tumeona Alikiba alikuwa yuko Tanga na Diamond Platnumz. Sisi tumesikia hapa kwamba Harmonize pia mnaweza mkamshusha hapa. Kuna plani yoyote ya wasanii hao?
Ya, wategemee hilo, wategemee hilo. Of course wategemee hilo. Yaani wasilaze kwa sababu Harmonize ni mtu wangu wa karibu sana. Karibu sana, hata ukitembelea mitandao ya kijamii Harmonize ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo hata yeye aliniambia J4, mtafutie hela kidogo tu, kaa na tajiri yako, mtafutie hela kidogo ila lakini andaa yani entertainment iwe nzuri. Nikamwambia poa.
Neno lolote la kuambia watu wa Tegeta ndugu yangu Jeffo?
Karibuni sana Butterfly Bar, kisima cha burudani, kisima cha amani, watoto wazuri wote wako hapa. Yeah. Okay.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.